Somo katika kitabu cha nabii Malaki. Angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaacha shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Hilo ndilo neno la Bwana.
Somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutafuta, kwa sababu hatukwenda bila utaratibu wenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu. Usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zenu kuwa kielelezo kwenu. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu, tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Neno la Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Watu kadha wa kadha walipokuwa wakingojea habari za hekalu jinsi ilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, Yesu alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasaliwa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutokea kwanza, Lakini ule mwisho hauje upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, na njaa na tauni na mahali na mahali, na mambo ya kutisha na ishara kutoka mbinguni. Lakini kabla ya hayo yote haya yatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani. Mtapelekwa mbele ya wafalume na maliwali kwa ajili ya jina langu, na yoyote yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na marafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi